Organization.
Make them smile.
Sikia, Grateful Organization.
Make them smile.
Kwa majina yangu ninaitwa Samuel Joseph Wilson, ni president wa Grateful Organization. Shirika hili nimelianzisha kwa lengo la kuwasaidia watu wenye uhitaji, especially watoto yatima. Huwa tunatembelea vituo mbalimbali, tunaangalia changamoto zao then tunazitatua. Kwa historia kidogo, shirika hili limeanzishwa mwaka jana na tukaanza kufanya kazi mwaka huu. Shirika hili limefanya kazi, tukio la kwanza ilikuwa ni mwezi wa 4. Tulienda Shalom Orphanage Center ambapo ilikuwa ni tarehe 18. Tulienda pale ni mkoa wa Pwani, tukafanya tukio, ni tuliwapelekea mahitaji, lakini pia tuliwasupport kwenye ujenzi wa choo. Na tukafanya mambo mengi mazuri zaidi. Lakini pia mwezi wa 6 tarehe 24 tukaenda Mihayo Orphanage Center. Kituo hiki kipo Morogoro. Tulienda pale tukawapelekea mahitaji yao, lakini pia tukawasupport kwenye mambo mbalimbali. Na sasa hivi ninavyoongea po Upendo Orphanage Center, na wenyewe tumekuja kuwatembelea, kuwafariji ndugu zetu. Ni kuombe dada, kaka, mama, shangazi, mjomba, uungane pamoja nasi kwenye shirika letu. Unaweza ukawa memba, tunaweza tukawatembelea watu wengi zaidi, kwa sababu shirika hili linafanya kazi Tanzania nzima na lina matawi tofauti tofauti. Tawi la kwanza ni Dar es Salaam ambayo ndio makao makuu, lakini pia kuna Pwani, lakini pia kuna Morogoro, kuna Mbeya, kuna Iringa, kuna Arusha. Kwa hiyo popote ulipo tupo na wewe. Make them smile nikimaanisha kwamba wafanye watabasamu. Ni mimi na wewe tuna uwezo wa kuwafanya watoto wao wakatabasamu. Kivipi? Tunawaprovidea mahitaji yao, iwe ni nguo za shule, iwe ni peni, penseli, lakini pia tunawasapoti kwenye vitu vikubwa vikubwa ambavyo wewe unaweza ukaona kama haviwezekani, lakini vinawezekana. Kama mfano Upendo Orphanage Center sasa hivi wanapitia changamoto. Hapo unapoona ni kituo lakini wamepanga, kwa hiyo wanalipa kodi kila baada ya mwezi. Lakini wana eneo. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tushirikiane kwa pamoja, tuwasaidie, tutoe michango yetu, tuwasapoti kwenye ujenzi. Wakijenga sehemu yao watakuwa wanaishi vizuri na kwa amani, na watoto wao wataweza kusaidiwa sana. Tuwathamini sana walezi wa vituo hivi kwa sababu wenyewe wamebeba hatima za watoto wengi zaidi, na ni mimi na wewe tunaweza kushirikiana nao.
Naitwa Elizabeth Ngaponda, ni mwangalizi wa kituo hiki cha Upendo Orphanage Center. Ni kituo ambacho kinalea watoto mbalimbali wenye changamoto mbalimbali kutoka jamii mbalimbali, familia mbalimbali, lakini ni Watanzania, na watoto hao wako jumla ya watoto 48. Na siku ya leo tunawashukuru sana ndugu zetu Watanzania wenzetu kutoka katika kikundi cha Grateful Organization. Siku ya leo wameona wasikae huko peke yao, wameona watumie siku ya leo kwa ajili ya kuwatembelea watoto wetu hapa kituoni, na watoto wamefurahi sana, pamoja na sisi walezi tumefurahi sana. Wameweza kuwaletea zawadi mbalimbali, na tunashukuru Insachi siku ya leo imekuwa ni ya tofauti kwetu pia na kwa watoto. Lakini pia Grateful tunawapongeza ya kwamba hamjapoteza hii siku ya leo, hamjapoteza, kwa sababu hawa watoto sio wa kwetu tu sisi. Hawa watoto ni wa Watanzania wote, hawa watoto ni watoto wa serikali, hawa watoto ni watoto wa kila Mtanzania anahusika na hawa watoto, kwa sababu watoto wanapokuwa na changamoto mbalimbali mitaani, wanapokuwa wazururaji huko mitaani, tunapoamua kuwakusanya na kuwalea pamoja na kuwaweka pamoja ili kupatiwa mahitaji yao ya kila siku kama wanadamu wengine au watoto wengine wenye familia mbalimbali, haimaanishi kwamba watoto hao ni wa kwetu sisi ambao tumechukua maamuzi hayo. Watoto hao ni watoto wa kila mtu, na tunaamini kabisa mtu ambaye anachukua hatua kuja kuwasaidia hao watoto, tunaamini ya kwamba amefanya vizuri hapa duniani hadi mbinguni pia anakuwa amefanya vizuri. Kwa hiyo kama ambavyo Grateful wamechukua hatua hizo, tunaomba pia na vikundi vingine mbalimbali, Watanzania wengine mbalimbali, tunaomba jamii mbalimbali iweze kuwakumbuka watoto wetu hawa, kwa sababu watoto hawa wanakuwa na mahitaji mengi kama wanadamu wengine au kama watoto wengine, wanakuwa na mahitaji mbalimbali. Kwa mfano saa hizi shule hizi zinakaribia kufunguliwa, wanahitaji vifaa vya shuleni, madaftari, wanahitaji mabegi, wanahitaji uniform, wanahitaji viatu, Kwa hiyo ni nani anaweza kuyafanya hayo? Ni sisi Watanzania ambao tupo huko na huko na huko. Lazima tukumbuke kwamba hili jukumu ni jukumu la kila mmoja. Kwa hiyo tuna shukrani nyingi sana kwa hawa ndugu zetu Grateful Organization ambao wao siku ya leo wamelikumbuka hilo jukumu la kuwalea watoto wetu hawa wa Tanzania. Lakini sambamba na hilo, kwenye kituo hiki cha Upendo Orphanage Center mnaona watoto wako wengi hapa, lakini hiki kituo ni kidogo. Kwa hiyo watoto wanakosa nafasi nzuri ya kucheza, wanakosa nafasi nzuri ya kukaa kwa nafasi, wanakosa nafasi nzuri ya kuendelea kuishi kama Watanzania wengine na watoto wengine. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba kwa jitihada nyingi za serikali pamoja na Watanzania wengine tuliweza kupata eneo. Kwa tuna eneo karibu eka 1.25 hivi lipo, lakini eneo hilo sasa linahitaji tupate nguvu kutoka kwa Watanzania liweze kujengwa. Likijengwa eneo hilo, watoto watakaa vizuri, watasoma vizuri, watacheza vizuri humo na shughuli mbalimbali zitaendelea vizuri, ili mwisho wa siku hatima ya hawa watoto, ile kusudi ya Mungu kuwaumba, sisi tunaamini kwamba kila aliyeumbwa kuna hatima yake. Kwenye hawa watoto kuna madaktari, kwenye hawa watoto kuna walimu, kwenye hawa watoto kuna watu mbalimbali, wana namna mbalimbali. Kwa hiyo tukiwapa nafasi ya kuwalea kwa nafasi kama Watanzania wengine, watoto wengine, watoto hawa ile hatima ambayo Mungu aliwakusudia wakati wanazaliwa itatimia. Na ile hatima yao inapotimia haishii kwao tu, inakuwa ni faida kwa jamii ya Watanzania na inakuwa faida kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo Watanzania wenzetu, kikundi cha Grateful Organization na Watanzania wengine ambao hamko hapa, tunashukuru na tunaamini ya kwamba mtaendelea kutusaidia kuwawezesha hawa watoto ili tuweze kupata, ili ujenzi uweze kuanza kwenye kile kiwanja na ili watoto waweze kuendelea vizuri na maisha yao na tuweze kuwalea vizuri kama watoto wengine tunavyowalea kwenye nyumba zetu.
Kwa majina naitwa Angel Bernard, ni mtoto wa kituo cha Upendo Orphanage Center. Tunawashukuru Grateful Organization kuja kututembelea. Tunaomba na mashirika mengine waungane na Grateful Organization kwa ajili ya kuja kutambua changamoto. Katika kituo chetu kuna changamoto nyingi, ikiwemo hata eneo la hapa ni dogo, watoto tuko wengi. Tunaomba watu wengine waje kutambua hivyo. Mahitaji ya shule, vyakula, tunaomba ushirikiano wenu kuja kutusaidia na kujua changamoto za hapa kituoni.
Kwa majina yangu naitwa Ramadhani Juma. Nilikuwa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Grateful. Ni wametusapoti, wametuletea vitu wa kaza, na pia tunawashukuru kwa kuja, tumefurahi uwepo wao. Mungu awabariki. Wameacha kazi zao, wamekuja kutufuata sisi, kututembelea. Nasema asante. Na pia tulikuwa tunaomba wito mje kutusaidia kutengeneza kituo chetu, maana kituo tulichokuwa nacho kwa sasa ni kidogo, hakizi mahitaji yetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mje kutusapoti kutengeneza kituo. Na pia tuna mahitaji tofauti kwa cha kituo, chakula, mavazi, pia na uniform za shule. Mjitokeze kwa wingi, tunawapenda.
Kwa majina naitwa Evodia Godwin Makanika, ni mwanachama wa shirika la Grateful Organization ambalo lengo lake kubwa ni kuwasaidia watu wasiojiweza na watoto yatima, na pia tunajihusisha kupinga unyanyasaji wa watoto katika jamii. Na leo tunamshukuru Mungu tumefanikiwa kufika katika kituo cha Upendo Orphanage Center, na tunaomba michango yenu kama Watanzania kwa ajili ya kuwasaidia watoto ambao hawajiwezi na ambao hawana wazazi. Na tunashukuru sana kama mtatusaidia kwa michango mbalimbali.